Mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Sandra Rose. Maafisa wa upelelezi wanaendeleza uchunguzi ili kutathmini mauaji ya kinyama ya watu wawili katika msitu wa Sabor, eneo bunge la Keiyo Kusini, huku wengine wawili wakijeruhiwa kwa kupigwa risasi. Haijafahamika ni kina nani ambao walihusika katika mauaji hayo. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakazi wa eneo la Kitany, Keiyo Kusini wameamkia kisa cha kuvunja mioyo baada ya watu wawili kupatikana wakiwa wameuawa katika msitu wa Sabor, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wenyeji wakiachwa na mshtuko mkubwa.
Suspected walipigwa risasi. Yeah, kwa sababu hii damu ambayo iko pale ni mingi sana. So ni kitu ambaye well, haija happen pande hii.
Wakati tulipotoka mazoezi asubuhi, tulikuta tukaona kuna watu wamelala pale. Sasa ndio tukajaribu kueleza sasa watu wa kijiji ndio wajue kuna watu hapa wamekufa. Tukapata mmoja amelala pale, lakini hakuwa amekufa.
Inasemekana watu hao wanne waliotekwa nyara na watu wasiojulikana, kisha wawili wao kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo.
Kulikuwa kuna mtu wa tatu ambaye alikuwa amejificha msitu fulani, na kwa sababu sisi hatujui upelelezi ya polisi, tunashuku kwamba labda kulikuwa kuna kupigwa na risasi, kwa sababu damu ilikuwa inafuja kutoka kwa kichwa. Ule mwingine alikuwa amekongwa pia, lakini imetokezea karibu na shingo.
Maybe I can as well call the security apparatus watusaidie in case kuna jambo lingine ambayo inaweza kutokea within the forest or hata sana sana na si watu wa forest wao wana comb the forest vizuri in case kuna watu ambao wako na nia mbaya pengine kuharm the locals.
Mili hiyo ilipatikana imetupwa barabarani, hali iliyozua taharuki katika eneo la Sabor. Waliopata majeraha ya risasi sasa wanahudumiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi baada ya kupatikana msituni wakivuja damu.
Sura zao si common kwa watu wa hapa. Kitu tu ambayo tunaomba serikali yetu ni kwamba hii mauaji ya namna hii tunalaani. Mauaji ya aina hii tunalaani. Wale ambayo wamehusika tunaomba kwamba serikali wafuatilie ili kwamba wale waenda zao wapate haki yao, jamii zao wapate haki yao.
OCPD wa Keiyo Kusini Charles Laboso amesema kwamba polisi wanaendeleza uchunguzi kutathmini chanzo cha mauaji hayo. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Sabor, kaunti ya